Kumetokea kurushiana maneno mtandaoni kati ya mkuu wa majeshi ya Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba na Winnie Byanyima, mke wa Kizza Besigye ambaye ni mwanasiasa wa upinzani anaendelea kusota kizuizini tangu mwaka jana Novemba. Jenerali Muhoozi katika mtandao wa X zamani Twitter alimshambulia Winnie kwenye posti ya mahojiano aliyoyafanya na moja ya chombo cha habari nchini Uganda.
We are being abused actually.
Katika mahojiano hayo, Winnie aligusa kwa kifupi suala la mahusiano yake ya siku za nyuma na Rais Yoweri Museveni ambaye ni baba wa Jenerali Muhoozi baada ya kuulizwa swali na mwandishi wa habari. Katika mahojiano hayo, Winnie alisema na nukuu, "Yalikuwa mahusiano ya kawaida na Rais Museveni, kulikuwa na changamoto, nikaamua kuachana nayo, lakini ifahamike hakuna uhusiano wowote na masuala ya kisiasa yanayoendelea." Kufuatia kauli hiyo Winnie, Jenerali Muhoozi naye aliandika hivi na mnukuu, "Hakukuwa na kitu chochote cha kawaida kwenye mahusiano yako na baba. Ulipata nyumba yenye furaha ila ukajaribu kuiharibu. Wewe ni tatizo. Hakuondoka kwa baba. Mzee alikufukuza nyumbani Disemba 1986. Alikufurumusha kwenye gari na kukurudisha kwa wazazi wako." Hayo ndiyo maneno aliyoandika Jenerali Muhoozi. Kufuatia maneno hayo ya Jenerali Muhoozi, Winnie ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNAIDS alijibu kwa kumkanya Jenerali Muhoozi kwa maneno yafuatayo: "Iwe mwanawe, nadhani ni muhimu nikaeleweka. Historia ya mimi na baba yako ina utata mwingi. Ndiyo maana wote tuliamua kuendelea na maisha yetu kwa kuheshimiana. Hata hivyo, kama utaendelea kuweka simulizi za uongo, itanibidi nilete ushahidi mzito wa kweli. Napendelea njia ya heshima kwenye hili, ila hilo chaguo linabaki kwako. Nafunga huu mjadala, aliandika Winnie. Winnie Byanyima na Yoweri Museveni wana historia ndefu sana, si tu baina yao wawili, bali Museveni na familia ya Winnie kwa ujumla. Kwanza, wawili hao walifahamiana muda mrefu tangu wakiwa wadogo, na Museveni wakati ameingia msituni mwanzoni mwa miaka 1980 kupambana utawala wa Milton Obote, Winnie Byanyima alimfuata Museveni ili kujiunga katika vuguvugu la NRM akitokea Uingereza alipokuwa anasomea uhandisi. Inaelezwa kuwa Winnie ambaye alikuwa binti machachari na mwanaharakati ndiye alikuwa msaidizi wa karibu wa Yoweri Kaguta Museveni mpaka NRM walipochukua serikali mwaka 1986. Wakati huo akiwa msituni, wakati Winnie akiwa msaidizi wa Museveni, Kizza Besigye alikuwa daktari wa Museveni na wapiganaji wa NRM. Wakati huo Museveni akiwa msituni, mkewe Janet alikuwa Sweden akiishi kama mkimbizi na watoto wake. Museveni na Janet walifunga ndoa mwaka 1973 nchini Uingereza na kisha akaja naye jijini Dar es Salaam kuanza naye maisha. Janet alirudi Uganda wakati Museveni akiwa rais. Kumekuwepo na uvumi wa maneno mengi kwa muda mrefu kuhusiana na uhusiano kati ya Winnie na Rais Museveni, ambapo mwaka 2005 kupitia mahojiano yaliyofanyika kati ya Mzee Boniface Byanyima, baba wa Winnie, na moja ya chombo cha habari nchini Uganda, mengi yalianza kufahamika juu ya uvumi uliokuwepo. Mzee Boniface Byanyima ambaye alikuwa ni mwanasiasa mashuhuri wa upinzani nchini Uganda tangu wakati enza Obote na baadaye Idi Amini, alifariki mwaka 2017. Katika mahojiano hayo, Mzee Boniface Byanyima alikiri kuwa na taarifa za binti yake kuwa na uhusiano na Yoweri Museveni wakati huo, na yeye alikataa mara mbili posa iliyoletwa na wazazi wa Museveni kutaka kumuoa binti yake. Mzee Boniface Byanyima alisema kuwa hakutaka Museveni amuoe binti yake kwa kuwa alikuwa anamfahamu vyema, kwani Museveni alikuwa mwanafunzi wake katika shule ya sekondari Mbarara. Alieleza kuwa akiwa mwanafunzi katika shule aliyofundisha alimpokea mara nyingi Museveni na kuishi naye nyumbani kwake hasa wakati wa likizo, na yeye alimchukulia kijana wake akimpatia fedha za kujikimu shuleni. Mzee Boniface Byanyima anasema kuwa hata Museveni alipoenda chuo kikuu cha Dar es Salaam likizo alikuwa akienda kuishi nyumbani kwake, hivyo Anafahamu vizuri mtu huyo, ndio maana hakutaka binti wake aolewe naye. Mzee huyo anasema alimuonya Winnie kama anataka kuolewa na Museveni ni uamuzi binafsi, ila yeye kama baba yake hajaridhia. Uhusiano wa familia ya mzee Byanyima na Museveni uliendelea hata alipokuwa msituni kwenye vita. Mzee Byanyima alimchukua mama yake Museveni na kuishi naye nyumbani kwake kufuatia ombi la Museveni, kwani wazazi wa Museveni walikuwa wametengana na mama yake alikuwa kwenye mazingira magumu. Wawili hao walikuja kutofautiana dhahiri baada ya shamba la mifugo la mzee Byanyima kuvamiwa na watu wa serikali ya Museveni alipoingia madarakani. Mzee huyu alikuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Museveni tangu mapema tu alipoingia madarakani. Lakini utofauti wa wawili hao ulizidi baada ya uchaguzi wa mwaka 2001 ambapo Museveni alichuana na Kizza Besigye, mume wa Winnie, ambapo katika uchaguzi huo mmoja kaka yake Winnie alikimbilia uhamishoni kuhofia maisha yake, lakini baadaye serikali ya Uganda ilimtaka arudi na kumhakikishia ulinzi.